Habari ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi chetu kizuri cha Swahili Talk Show. Leo tuna somo jingine zuri, nadhani utalipenda. Inasema kwamba namna tano za kupata mawazo yatakayobadilisha maisha yako. Kila mtu hapa duniani anatamani kuishi maisha mazuri, yaani hata kama ni mtu mtajiri hajaridhika bado, anatafuta mbinu kila siku ili kuweza kubadilisha maisha yake. Hata wale ambao wanaishi kwenye maisha ya hali ya chini na wenyewe siku zote huwa wanapambana ili kuweza kubadilisha maisha yao. Na kama utaamua kuchukua wazo moja na kuliwaza, kulitafakari na kuwa ndiyo kitu cha muhimu katika maisha yako, basi utafanikiwa. Haya, sasa tuanze kuangalia hayo mawazo au namna tano za kupata mawazo yatakayobadilisha maisha yako. Cha kwanza, unatakiwa kutafuta uhitaji au tatizo. Kila mafanikio ni matokeo ya uhitaji wa watu, na kadri unavyoweza kutatua matatizo makubwa na mengi, ndivyo unavyoweza kupata vyanzo vya pesa zaidi. Utaangalia katika mazingira ambayo unaishi. Je, unaweza kutatua tatizo gani? Au kuna uhitaji gani? Na huo uhitaji wewe unaweza ukautatua. Ukiweza kutatua hiyo tatizo, basi hiyo inakuwa ni fursa kwako, ukatengeneza, unaweza ukatatua tatizo na pia unaweza ukajipatia pesa kulingana na uwezo wako wa kuweza kutatua hilo tatizo au kuweza kutatua huo uhitaji. Namna nyingine ya pili ni kuboresha wazo la mwingine. Sio kila wakati unahitaji kuanza na wazo jipya. Badala yake unaweza kuhitaji kuchukua wazo la mtu mwingine na kuweza kuliboresha zaidi. Namna nyingine ya tatu ni kuhamisha wazo la wengine na kulipa uhalisia kwa mazingira yako. Unaweza kuwa na marafiki ambao labda wako nchi zingine au mazingira tofauti kabisa na wewe. Kwa hiyo utakachokifanya ni kwamba utachukua ile wazo ambao wenyewe wanatumia kule na wewe utalichukua kama lilivyo, ukalipatia uhalisia katika mazingira yako, na hivyo unaweza ukajikuta umetoboa kimaisha. Namna nyingine ya nne ni kuweza kurahisisha mchakato wa kitu ama bidhaa fulani. Siku zote watu wanapenda sana kutumia muda mfupi kuweza kupata huduma au bidhaa. Na kama mtu utaweza kurahisisha huo mchakato wa mtu kupata ni kitu kwa haraka, basi unaweza ukabadilisha maisha yako. Mfano, labda watu kuna mama ntilie hivi wanapika vyakula, lakini ukaamua kupika chakula chako nyumbani alafu ukafanya ile pale delivery free kabisa na kwa haraka, au hata mtu akichangia kwa kiasi, lakini ukawa uko active sana, mtu anapata oda yake mapema. Hiyo inaweza kuletea wateja wengi na fursa hiyo ikakusaidia kuweza kubadilisha maisha yako. Namna nyingine ya tano ni kuweza kutengeneza uhitaji. Kuna baadhi au kuna vitu vingi watu wanahitaji ila hawawezi kuvitumia hadi viwepo. Mfano labda una duka.